Naam, idadi ya watu waliotekwa nyara hapo nchini Nigeria inatajwa kuongezeka kwa 6% katika mwaka uliopita hadi kufikia watu 3620. Hiyo ni kulingana na taasisi ya ushauri wa masuala ya usalama na kisiasa, taasisi hiyo yenye makao makuu pale mjini Lagos ya SBM Intelligence. Majimbo kadhaa ya kaskazini Kaduna, Nigeria pamoja na Zamfara yamerekodi idadi kubwa zaidi ya utekaji nyara na hivyo kusisitiza changamoto ya usalama kwenye sehemu hiyo ya nchi ambayo makundi yenye silaha mara kadhaa huvamia vijiji na kuteka nyara watu huku akidai ni ya kikombozi. Tukio la hivi karibuni tunakumbuka la Mtanzania mwenzetu ambaye ni Melchiori Mahinini ambaye ni frateri Mtanzania pamoja na mwenzake raia wa Mali Padre Paulo Sanogo wakitekwa katika jimbo la Mina. Na hatimaye taarifa njema ni kwamba wameachiwa huru usiku wa kuamkia leo Alhamis. Na kuangazia zaidi suala hili tunaungana na balozi wa Tanzania pale nchini Nigeria, Dr. Benson Bana. Dr. Bana, asante sana kwa muda wako, vile vile shukrani kwa juhudi ambazo mmezifanya. Hawa magaidi walikuwa wanataka fedha, ndicho ambacho mmewapa wakawaachia hawa watu au?
Swali gumu, Waingereza wangesema it's a $1 million question. Jambo la kwanza, tumshukuru Mungu kwamba amesikiliza maombi yetu, amesikiliza sala zetu, taja Tanzania mwenzetu Fratera Mseminari Melchiori Dominic Mahinini na Padri Paulo Sanogo raia wa Mali wameweza kuachiwa huru. Hilo ni la msingi, lakini vile vile ni vizuri Watanzania tukaelewa kwamba sisi kama ubalozi tunashukuru sana wananchi wa Nigeria, serikali ya shirikisho la Nigeria, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusikiliza, kuwa nasi wakati wote na kufuatilia tukio hili. Lakini zaidi ya yote tunashukuru sana uongozi wa Baba Askofu Dr. Martin Igwe wa jimbo la Katoliki la Mina katika state ya Niger kwa ushirikiano mkubwa aliotupa na kwa namna moja au nyingine kuwezesha vijana wetu hawa kuachiliwa huru. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Uhalifu wa namna hiyo kama ulivyoutaja kwenye maneno yako ya utangulizi umeshamiri, umeota mizizi nchini Nigeria, na hakuna sababu moja au mbili, lakini kwa mara nyingi watekaji nyara hawa huwa wanadai kile kinachoitwa kikombozi au ransom. Lakini tunamshukuru Mungu. Jambo la maana kwa sasa hivi ni kumshukuru Mungu kwamba vijana wetu, ndugu yetu Fratela Melchiori Dominic Mahinini na Father Paulo Sanogo wameweza kuachiwa huru usiku wa kuamkia leo wakiwa na afya njema, wakiwa salama. Ndiyo maana nasema Mwenyezi Mungu amesikiliza maombi yetu, amesikiliza sala zetu. Tunawashukuru sana waumini wote wa Nigeria, wa Tanzania, wa jimbo la Kigoma na watu wote wenye mapenzi mema walioshiriki kuwaombea hawa viongozi wetu wa kiroho na kiongozi wetu mtarajiwa wa kiroho Melchiori Dominic Mahinini kuweza kuachiwa huru. Hayo ndiyo maneno yangu ya utangulizi.
Asante sana Dr. Bana. Kwa maana kwamba swali langu sasa halitajibika kwamba hawa watu kama walilipwa ama la, si ndio?
Kiungo chetu katika mawasiliano yote na za kiintelijensia yote yamefanywa kupitia kwa Baba Askofu Dr. Martin Igwe wa jimbo Katoliki la Mina.
Okay.
Sisi kwa upande wetu kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ubalozi wa Tanzania Abuja, hatukuweza kutoa hata senti 5 na hatujui mazungumzo yalikuwa yanakwenda. Tulikuwa tunafuatilia kwa karibu, tunafuatilia hapa na pale, na niliweza wakati fulani kuongea na Melchiori Dominic Mahinini raia wetu, au watekaji nyara walimpa simu aongee na mimi, tuliongea na msimamo wetu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mnavyoifahamu, sisi hatuongei na majambazi, hatuongei na wahini, hatuongei na militants majihadists. Tunaongea nao kwa neno moja tu, ni risasi basi. Lakini mazungumzo, kukaa pamoja, hatuongei na watu wanaotenda jinai ya namna hii kama ya kuteka watu nyara na kudai vikombozi. Hiyo sio sera serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoifahamu.
Naam, kwa kifupi sana Dr. Bana, Watanzania vile vile wamekuwa wakija Nigeria hapo kufanya biashara. Tunajua Nigeria inahitaji viungo Haswa viungo vya chai kutoka hapa Tanzania na viungo mbalimbali ambavyo vinatumika kwa masuala kama ya pilau na kadhalika zinakuja huko Nigeria, kama ambavyo unasambaza diplomasia ya uchumi. Upi utakuwa ni ushauri wako kwa kifupi sana kwa wanaokuja Nigeria?
Kwa wanaokuja Nigeria, Nigeria ni salama. Uhalifu uliojitokeza, uhalifu wa watu kutekwa nyara ni uhalifu ambao unaweza ukatokea mahali popote pale, hata kama mnavyokumbuka hapa hata kwetu Tanzania Dewji alitekwa. Kwa hiyo ni uhalifu unaojitokeza. Waingereza wangesema a case does not suggest a trend, yani tukio la siku moja haliwezi kuwa kufanyiwa majumuisho kwamba ndiyo tabia ndiyo hali. Kwa hiyo na washauri wa Tanzania wachangamkie fursa. Nigeria ni soko kubwa lenye watu takriban milioni 220. Wanapenda sana viungo vya chakula kutoka Zanzibar, wanapenda sana mvinyo kutoka bidhaa za Tanzania. Tatizo tu ni usafiri, waje tu, waje vizuri, wafuate taratibu za uhamiaji, wapate visa, na wanapokuja watupe taarifa ubalozini, tujue kwamba Mtanzania fulani yuko Lagos, yuko Kebbi, yuko Zamfara, yuko Kano, yuko Kaduna, yuko Rivers, yuko Lagos, yuko Abuja. Hiyo ni dhamana yetu sisi kama ubalozi kuhakikisha Watanzania wanaokuja Nigeria na katika maeneo yetu yote ya uwakilishi wako salama. Usalama wao ni dhamana yetu.
Balozi Dr. Bana, asante sana kwa muda wako na nakutakia majukumu mema.
Asante sana kunishirikisha ndugu zangu wa EATV.
Asante sana. Ni balozi huyo nikiongea naye moja kwa moja, Dr. Benson Bana akiwa Abuja, Nigeria. Kumbuka mtazamaji, bado